Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi naitwa Bai Mama, nashukuru sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nataka tuongelee style ambazo mtoto wa kike akitumia anakuwa hapati mimba. Naelewa kwenye hapo sasa nitaongeza na zile tarehe muhimu ambazo mtoto wa kike akifanya mapenzi anapata mimba na tarehe ambazo yeye akifanya hapati mimba. Tunaeleweka? Karibuni sana. Kabla tujaenda kwenye staili, tuanze mzunguko wa mwanamke. Hedhi ni nini? Na mtu anaposema huyu anaingia siku zake, ina maana ni mwanamke kutokwa na uchafu, msiri wa damu sehemu zake za siri, kwa sababu mfuko wake useme yai lake limepasuka kwa wanavyosema. Mimi nitaeleza kwa uwezo wangu, lakini wanasayansi washatuambiaga sana. Ndipo mwanamke anaingia kwenye siku zake za hedhi. Sasa ukishaingia sasa, wanawake wanajiuliza inakuwaje? Siku gani ambazo mimi nitapata mimba nikifanya mapenzi na siku gani ambazo nisipofanya mapenzi sitapata mimba? Kwa kila mtu anataka kujua. Kwanza, mwanamke anapoingia period, kuanzia ile siku anaingia period mpaka siku ya 5 au ya 6, mwanamke anakuwa kwenye siku zake. Kwa hiyo haruhusiwi kufanya mapenzi kwa sababu si vizuri. Yani kitamaduni za Kiafrika mwanamke hutakiwi kufanya mapenzi siku zako za hedhi, kwa sababu damu inatoka sehemu yako hiyo ya siri inakuwa ni damu yenye uchafu mwingi sana. Kwa hiyo kwa mwanaume si nzuri kiafya na ushauriwi kabisa kufanya mapenzi na mwanamke ambaye yuko kwenye siku zake. Sasa kuanzia siku hiyo ya kwanza unaingia kwenye mzunguko wako mpaka siku ya 6 hutakiwi kufanya mapenzi. Siku ya 7 mpaka siku ya 10 tuseme, yani kuanzia siku unaanza kufanya mapenzi. Kuna wanawake wanaingia kwenye siku zao siku 3 au siku 4. Naelewa? Kwa ukimaliza kuingia kwenye siku yako unaanza kuhesabu siku ambayo umemaliza. Kwa hiyo kesho utakapoamka asubuhi hesabu mpaka siku 7. Hiyo siku ya 7 mtu akifanya mapenzi hapati mimba akiwa kwenye period. Akimaliza period yake siku ya kwanza mpaka ya 7 hapati mimba kabisa. Utafanya unavyofanya mimba haipatikani. Kwa hiyo siku ya 8 toka utoke kwenye period, siku ya 8 mpaka siku ya 15, wanasema hizi siku ndo siku hatari za mtu kupata mimba. Kwa hiyo hizi siku wewe hutakiwi kufanya mapenzi kwa sababu ukifanya umepata nini? Mimba. Hiyo siku ya 15 mpaka kufika kwenye siku ya 20 na mwanamke anaruhusiwa kufanya tu mapenzi kwa sababu tayari siku zake hatari zinakuwa zimepita. Kwa hiyo yuko tu huru kufanya mapenzi na asipate mimba. Sio nimeshaeleweka? Lakini sasa upande mwingine mtu anakuambia staili gani nikifanya mimi nitakuwa sipate mimba? Staili ambazo mwanamke akifanya hapati mimba, kwanza ya kukaa juu kwa mwanaume. Hii staili ni ngumu sana mtu kupata mimba. Kumkalia mwanaume juu kwa sababu atakapotoa zile mbegu zake zinakuwa kama wewe umemkalia, kwa hiyo umeshuka. Unaelewa? Ndio watu madaktari wanashauri unapotaka kupata mimba lazima msichana awe amelala kifudifudi. Lakini ile staili ya mkaa juu kwa mwanaume, mwanamke unakuwa huwezi kupata mimba. Hivyo. Lakini staili nyingine, staili labda ya kusimama. Umesimama hivyo, amekuweka hapa, baba amekushika, amekupagata, lakini mkiwa mmesimama, pia staili ambayo huwezi kupata mimba kabisa. Unapataje mimba ikiwa mtu mwenyewe amekusimamisha hivi? Yani inaonyesha kwamba kizazi kipo kabisa hivi, kwamba hata kama akimwaga mbegu lazima zitarudi, hamna pa kwenda kwa sababu umesimama. Hii staili pia mtu anakuwa hapati mimba kwa sababu amesimama. Si unaeleweka? Staili ambazo mwanamke ni rahisi kupata mimba, kifua cha mende. Hicho ndio staili ambacho madaktari wanashauri kwamba msichana awe amelala hivyo akiwa ametulia, kwa sababu ndio staili pekee ambayo inaweza kumfanya mwanamke akapata mimba. Unaelewa? Kiurahisi kabisa. Yaani hiyo staili jamani, mimba ni kwa ulaini kabisa. Lakini staili nyingine ni kuinamishwa. Kwa sababu anapokuinamisha kizazi kinakuwa na chenyewe kimesogea. Kwa hiyo ile pia staili ambayo mwanamke ukiitumia unaweza kupata mimba kiurahisi zaidi. Staili nyingine ni kulala ubavu. Hii pia mwanamke unapolala ubavu ina maana unatega sehemu yako vizuri, kwa hiyo mwanaume ni rahisi kupeleka moja kwa moja kwenye kizazi mbegu zake. Kwa hiyo hiyo pia ni staili ambayo mwanamke unaweza kupata mimba. Naelewa? Staili nyingine ambayo mwanamke anaweza akapata mimba kwa urahisi Kuna wale wanawake ambao wanatumiaga staili ya kusema mpaga tano, yaani mpaga tano ule mwanamke analala kabisa hivi, lakini miguu yao ikiwa tu imepishana. Hii pia inaweza ikakupa mimba, kwa sababu hii staili ni rahisi, kizazi kinakuwa kiko, ni staili nzuri ambayo mtu unaweza ukapata mimba. Kwa hiyo kama unataka usipate mimba, staili zako hizo mbili ambazo nimekuambia ndo staili pekee ambazo zitafanya wewe usipate nini? Mimba. Staili ya kukaa juu na hiyo staili ya kusimama itakusaidia kuto kupata mimba, kwa sababu utakuwa unazitema mbegu zinarudi zote, zinarudi kabisa. Kwa hiyo itakusaidia. Lakini hii ambayo nimekuambia sasa, hizi zingine ndio kwa wale watu ambao wanatafuta watoto au wanataka mimba. Kwa wakitumia hizi staili ambazo nimewaambia ni kwamba watapata mimba. Kwa hiyo yaani tuwe tunazaa kwa kujipanga, kwa sababu kuzaa pasipo makubaliano saa zingine ni kazi. Kuna mimba za bahati mbaya hazinaga budi mtu kuzikubali, unaona, kama mwanaume hawezi kukataa. Lakini kitu kingine tunachokosea watoto wa kike ni kwamba tunashindwa kungoja maamuzi ya upande wa pili. Sasa hivi binti yeye akipata tu mimba, utasikia nimepata mimba natoa, hujamshirikisha baba wa mtoto, hujamshirikisha mwenye ujauzito. Kuna damu zingine wanasema kwamba hazitoki, yaani utahangaika sana, mwisho utapoteza tu maisha. Kwa hiyo kupata mimba kusikufanye uanze kuhangaika sana, hapana. Tuliza tu akili, mshirikishe baba wa mtoto, muone jinsi ya kufanya. Akikwambia tukatoe, basi huna budi utaenda kutoa. Lakini unapotaka kukua kwenye mahusiano, jitahidi kuwa na kinga. Japokuwa wengine kinga zinatukataaga sana, lakini sasa utafanyaje? Kwa hiyo sasa unatakiwa uwe unazaa kwa mpango au mshirikishane, muwe wote mko tayari kuzaa. Usimlazimishe mwanaume kulea mtoto kama hajahitaji. Kwa hiyo zile za bahati mbaya siwezi kuziongelea sana kwa sababu inakuwa ishatokea. Ndio ninachokuongeza. Asanteni kwa kunisikiliza. Bye.
Sana. Leo nataka tuongelee aina ya nguo ambazo unatakiwa uvae mwanamke unapokuwa chumbani na mume wako, mitego pia ambayo unatakiwa uwe mikao tuseme, au mitego ambayo unatakiwa ukae unapokuwa na mume wako chumbani. Lakini pia nitakuja kuongelea kwa nini mwanamke atakiwi kulala na chupi anapokuwa kitandani. Kwanza, unapokuwa chumbani na mume wako unatakiwa uvae mtandio, kitu kwa mtandio kepesi. Sio kama umeenda chumbani umevaa jinsi, utafikiri vile unaenda kufanya mazoezi au unavaa track kama vile mkimbizi unakimbia riadha. Mwanamke chumbani, bibi wewe, vaa mtandio mwepesi. Mtandio mwepesi utakuonyesha kuanzia chuchu zako, sehemu zako zote muhimu zitaonekana. Kwa sababu hiyo itakusaidia. Kama unakaa na mume wako kupiga story, atajisikia tu kushika muda wote, kwa sababu anashika mwili na mwili pia una joto. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unatakiwa uvae unapokuwa na mume wako ni chupi. Kuna chupi inaitwa bikini. Chupi zile zinakuacha wazi sana, yaani unaonekana wazi maungo yako yote, kwa sababu mwanaume huwa anafurahi kuyaona maungo ya mtoto wa kike, kwa sababu wewe mtoto wa kike ni ua. Ua, nyuki anafuata ua likiwa lina harufu nzuri, ameliona lina harufu nzuri, limependeza, ndo analifuata. Kwa hiyo mwanaume ni nyuki, wewe ni ua. Kwa hiyo lazima unapokuwa chumbani tengeneza mazingira ya nyuki akudandie muda wote. Atakudandiaje ikiwa umepigilia bikini ile jinsi? Atakudandiaje wewe ukiwa umevaa shati la omo kama mtangaza sabuni chumbani? Hamna. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni ua, unapiga bikini. Bikini inaacha maungo yako vizuri, itaziba kidogo tu mbele kidogo, lakini asilimia kubwa utakapokuwa unaongea na mume wako story kwanza zitanoga. Atakusimulia yeye mpaka saa mchana utakuwa nimechoka kusikiliza. Kumbe mwenzao anafurahi tu jinsi ulivyo uko naye pale, mavazi yako uliyovaa. Lakini nikukumbushe dada, unapokaa na mume wako chumbani, makeup paka, lakini sizidi sana. Rangi za mdomo si muhimu sana unapokuwa chumbani na mume wako, kwa sababu sometimes zinazuia hata mwanaume kukukisi. Ndio, sio wote wanaipenda haya marangi rangi yetu tunaipaka ya midomo. Kuna wengine waga hawapendi sana haya marangi. Kwa hiyo jipodoe unavyoweza, ila usizidishe sana, kwa sababu ukijizidisha sana mwisho wa siku unapoteza ladha. Kwa hiyo unaweza tu usipake hizo rangi zako za mdomo, labda ukapaka tu wanja. Wanja ni mzuri, unavutia sana, lakini ukaacha tu kupaka paka hizi rangi zako za mdomo ili stori zinavyoendelea, akijisikia kubusu midomo abusu. Lakini stori zinaendelea kupaka marangi, unasikia atoe kwanza rangi, mimi nitakula. Mwanaume anaogopa kulaga rangi, wengi wanaogopaga sana rangi za midomo.
Kwa hiyo tunapakaga kwa sababu ndio hivyo, ni urembo wetu. Lakini unapokuwa chumbani, jitahidi rangi za midomo usio unazipaka sana. Paka lakini zisizidi sana, au acha tu kabisa kupaka, kwa sababu yeye anakujua hata kama umepaka makeup, hujapaka makeup anakujua. Cha muhimu ni usafi tu. Nguo zako zile unazovaa safi, kinywa chako kisafi, ngozi yako imepaka mafuta laini, uso hata usipoweka chochote, kama tu uko vizuri ni uko vizuri, na mwanaume anakujua siku nyingi. Kwa hiyo jitahidi kupaka paka sana marangi ya mdomo, lakini pia perfume nzuri nzuri zisikose sana, kwa sababu jasho na lenyewe sio zuri. Hivyo nguo za kuvaa chumbani ni nguo ambazo zitakuonyesha wewe maungo yako vizuri. Chupi. Kuna watu wanasema navaa boxer. Ya boxer unaweza ukavaa kwa sababu mtakuwa tu mnaongea mnapiga story, lakini hakikisha mapaja anayaona vizuri, hakikisha kitovu anakiona vizuri. Yaani jitahidi tuende kwenye mitego ambayo inaweza ikamwamsha mwanaume. Hata kama alikuwa hana wazo la kufanya, anajikuta anafanya. Kwanza kuna mtego ambao unaweza kaingia chumbani, kama angalia yeye amekaa kaaje, anakuangaliaje. Hii inasaidia sana hata kwa mwanaume akiwa amekasirika. Ujue tunakoseaga sana kwenye mwanaume labda umemuuzi, alafu amekasirika kabisa, amekasirika, alafu na pia una panic, unakasirika. Yaani kiasi kwamba hamna kumbembeleza mwenzake. Tunakosea. Tupeane muda wa kubembelezana. Akikasirika mbembeleze, alafu atakapokuja kucheka na wewe ndio uliamshe ili na yeye apate kukubembeleza. Lakini mkiwa wote mnakasirika kwa wakati mmoja, nimeongelea hilo kwa sababu zangu, na mtaelewa kwa nini nimeongea hivyo. Sababu mwanaume akikasirika alafu akakuona wewe pia umepanda, kumbe ndo anazidi kukasirika mara tatu yake. Lakini amekasirika, ameingia zake chumbani, wewe umemfuata kule chumbani, sasa ndio umeenda na hiyo mitego yako ambayo nitakwambia kidogo, yaani hata kama atakuwa anaongea lakini kidogo, yaani unakuta ile sauti kanapoa, anashusha taratibu taratibu. Umeingia chumbani, umefika tu umevua kanga, unajua uko vile mtupu. Mara umeinama hivyo uvunguni, unajifanya kule uvunguni kama vile unatafuta viatu, si viatu. Yaani utafuta kwanza kielewele huko uvunguni. Maisha ya mtoto wa kike umejaliwa na ngozi yako laini mwenyewe, unajua kuoga vizuri, unasugua ngozi inakuwa laini, unainama. Ataanza tu wewe. Nakwambia usirudie, yaani usirudie tena. Naomba mitego mtoto wa kike. Mara umerembua jicho, umejigeuza, unajua. Ametangalia hii ni movie au ndio huyu huyu au ananyanyuka hivi, mara mpaka vimafuta, mara umeinama umebinuka. Yaani unajua kuna vitu unaweza ukavifanya wewe ukaona kawaida, alafu mwenzako akakiona ni kikubwa kweli. Yaani sasa mbona huyu yuko hivi, anaenda unarudi, unajua, alafu unavyotembea sio katembea kama unaenda kulima miogo huko. Yaani kuna ile huwezi kutembea hivyo sehemu zingine, kwa sababu atasema huyu anajisikia, huyu anatembea tembeaje huyu? Kuna mwendo wa misi, mwendo wa misi waga anatembelewa tu mwanaume ndani, unajua ukiwa vile na kachupi kako ndo unajua kama mimi ni misi, sijui unajua zile story unampigisha mpaka mwenyewe anasema kweli mimi nikichelewa kurudi nyumbani kuna vitu nitavikosa, niwe na wahi. Kwa hiyo kuna baadhi ya yaani miondoko yako ya kutembea, unajua unatembea vizuri kama vile kamisi fulani hivi. Ukifika sehemu hivyo jifanya unapaka mafuta, unajifanya unajishika sehemu yako ya siri, mara umechukua katiti unajinyonya. Kwa hiyo mwanaume sasa wewe kama nikasirika, naona sasa mimi nakasirika nini? Sasa huyu tena nasikia tu sirudie tena. Yaani unajua kuna vile vitu mtu mpaka nasikia tu sirudie tena. Yaani sio kwamba anapenda, umemlazimisha kuto, yaani asiongee, yaani umemkata kauli, kwa sababu wanaume ni wadhaifu. Wakishaona mapozi mapozi mengi ya watoto wa kike unakuta sasa anapoa, unampoza. Yaani ndio maana nakwambia si vizuri kupanda. Yaani mwanaume hata kama amekasirika vipi, lakini ndio fika swala la kwenda kitandani na ukaanza tu wewe mwenyewe kujiongeza, ufanye nini ili atabasamu, anatabasamu vizuri sana kabisa. Na mtu anapomwambia kuinama, anaweza kusema tu anainama tu. Hapana, unainama kwa mapozi. Unahakikisha kabisa kwamba makalio yako anayaona, kwa sababu wanaume wengi wanatamani sana makalio. Kwa hiyo akiyaona makalio yale yalivyo, afu unajifanya kule chini kama vile ndio unatikisika. Unajua ukitikisika tikisika na kwenye nyuma kutatikisika tikisika. Sasa vipi, kwani mnakasirika nini? Unajua kwa zile sauti huko huko chini, kwani lazima kukasirika? Unajua anajiongeza sasa hapa. Kikaa hivi, si ndio nitanyimwa tena.
Unatoka huko unapaka mafuta, unamwangalia. Mafuta sio unapaka tu kaza unajigandika gandika. Mafuta mtu unapaka anapakika taratibu. Unanyanyua mafuta unaifanya kama vile unataka kupaka mara unaacha. Unaelewa? Lakini mara zote mtu kupakaji wa matiti mafuta, wanaume wengi wanaupenda, fua hao wanakuona unavyopaka. Kwa hiyo ukipaka hivyo kwa hiyo staili ambayo nakwambia, unazungusha kidogo, unajifanya unataka kunyonya, unaacha, unalembua jicho lako, unatembea, unatikisa kwa makusudi. Mwanaume anapenda. Lakini mwanamke aliyeolewa hatakiwi kulala na chupi kitandani kabisa. Ni mwiko. Yaani kama unajijua wewe uliamua tu kwenda kwa mume kuolewa, chupi inakuwa haina nafasi kitandani. Unalalaje na chupi sasa? Sababu wanasema wewe umeenda kwa mwanaume si kwa sababu ya kula. Kwa sababu kama kula nyumbani kwenu kupo, sio sababu ya kulala, kitanda kwenu kipo vile vile. Umeenda kwa mwanaume ili mkapeane mawazo ya kutengeneza maisha, lakini umefuata zaidi ni mapenzi, upendo. Mapenzi hawezi kuwa mapenzi kama hamna tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume hatakiwi kukwambia mimi nataka sasa hivi vua chupi. Mwiko. Hayakwambia vua chupi. Wewe hujijui kama hapo umevaa chupi. Kwa hiyo hutakiwi kumpa nafasi ya mwanaume kwambia eti vua chupi. Anatakiwa mwanaume kwambia tu geuka nipe. Nataka, ni haki yake kwa sababu amekuoa tayari na ni haki yake kwamba anapohitaji apewe kwa wakati huo ambao anahitaji. Hata akihitaji usiku wa manane, anaweza tu kugeuka kwa sababu hujavaa, akakugeuza wako usingizini, akaendelea kufanya mambo yake. Mwisho wa siku wewe unashtuka unakuta jamani tena. Lakini sasa unapoanza kuweka vikwazo vya chupi, sifikirii kumdada ambaye amefundwa ukafundika chupi hakina nafasi kabisa unapokuwa umelala na mwanaume. Chupi unavaa wakati unabidi tu, na hata mtu akibidi hataki kulala na nguo zake zote, anatakiwa alale na chupi yake tu, ili bado mwanaume aweze kupata joto. Unaelewa? Sababu mwanaume hata kama unabidi wewe, sio kwamba yeye atamani, anatamani sana, na ndio maana anasema mwanaume akitamani unaweza ukampa kwenye goti. Sasa utampaje kwenye goti ukiwa umevaa suruali? Naona anaambiwa unatakiwa ulale na chupi. Kwa hiyo mwanaume akitamani unaweza kabana maziwa, mwanaume akafanya na akamaliza. Unaweza pia ukakunja goti, mwanaume akafanya na akamaliza. Kwa hiyo utakiwe kulala na nguo nyingi sana unapokuwa kitandani, hata wakati wa period. Unatakiwa ulale na chupi ili anapokuambia baby mimi nasikia sasa mimi sina bleed. Basi maziwa yanakuwa yanahusika, au mapaja yanahusika, au goti kukunja pia linahusika. Sio goti liwe gumu, unaweza kalilainisha na mafuta ukampa na akalizika kabisa. Nategemea wewe unaliaje, nategemea wewe unalimbuaje macho yako, nategemea umemwandaa vipi mwanaume kisaikolojia. Lakini hata matiti kwa wale waliobarikiwa yanasaidia pia kumfanya mwanaume ajisikie vizuri tu, hata kama una bleed na asiende tena nje. Asanteni kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, like na comment.